Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mikidadi Chilunda, ila jina la sanaa wengi wananifahamu kama Nahia Chilunda.
Okay, Nahia Chilunda. Tupo kwenye tamasha la filamu hapa. Wewe umekuja kama nani kwenye hili tamasha la filamu?
Nimekuja kama mshiriki, pia ni msanii.
Okay, msanii, umewahi kufanya kazi gani?
Yes. Kuna kazi ambazo tuliwahi kuzifanya ila nyingi hazibahatika kwenda labda Azam, labda DSTV, zimeenda YouTube.
Okay, kwa hiyo kuigiza wewe unaigiza fresh.
Yeah, naigiza.
Okay, toka umeanza kuigiza, ni kazi gani ambazo umewahi kuzipitia ukapata changamoto ngumu sana kwamba hii si nini nimeigiza lakini ilikuwa ni noma sana kwangu?
Kiukweli sini ya kufa.
Na
Sini ya kufa kwa upande wangu wallahi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu inakuhitaji kwa muda umefumba macho kwa dakika kadhaa. Hautaki kufumbua wala kupepesa macho. Sasa iliniwia ugumu kwa siku ya kwanza kwa sababu ndo kwanza na imeianza ile sini, sikuwahi kushuti kabla. Lakini nashukuru Mungu tuliweza nikaweza kuiperform vizuri, lakini kiukweli ni ngumu sana sana sana.
ilikupa changamoto au sio? Ni sini gani ambayo huwezi kucheza kamwe?
Kiukweli kwa upande wangu kama unavyoona namna nilivyovaa mavazi yangu, sisi wengine malezi yetu au familia zetu hawaturuhusu, japo tunaipenda sanaa lakini hawaturuhusu tuwe labda tumevua shungi, tuvae nguo fupi.
Na
Kwa hizo katika familia yetu ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa mfano nikaambiwa nimepewa sini, shuti uvue ushungi au uvae dress fupi, kiukweli nitakuwa siwezi.
inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu sana sana kwa sababu maadili ya familia kwa upande wetu hayaturuhusu kuwa hivyo.
Kwa hiyo pamoja na sanaa lakini maadili yanazingatiwa.
Maadili yanazingatiwa. Ikitokea labda kuna sini mtu anaweza nikaona nika participate na hivi nilivyovaa, sawa tunaenda. Sio kwamba siwezi, naweza nikavaa labda shirt ndefu na suruali ambayo haijabana sana navaa. Yaani sio kwamba nimevaa ili pana pana kwamba nyingine siwezi kuvaa. Naweza kuvaa lakini ni nguo ambazo zinakuwa na heshima.
Umewahi kutoa rushwa ya ngono?
Mungu wangu. Hapana. Hapana.
Serious?
I'm seriously. Yaani sijawahi na sidhani kama nitawahi.
Okay.
Yeah.
Unasimamia unachokiamini, sawa?
Naam, yani ujue siku zote kama Mungu kakutunuku kitu, hatakupa atakupa tu. Na kama unacho Mungu kakubariki utakuwa nacho. Huwezi ukaforce kitu ambacho Mwenyezi Mungu kwa muda ule hajataka kukupa. Kwa hiyo tusipende kupita shortcut, tuende na real life, yani tupite njia ambayo iko sawa.
Okay, nipe tamthilia mbili ambazo zinafanya vizuri na wewe unazikubali.
Kiukweli napenda Dunia, napenda Kombolela.
Ndio. Kwa nini watu wengi mnapenda Dunia na Kombolela?
Yani ujue hizi tamthilia umechukua, yani reality life. Ni maisha ya kweli kabisa. Sometimes kuna vile vitu nikiviona mule, mbona kama yule ni mimi. Yani ni maisha ambayo ni halisi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo umezungumza kitu muhimu sana hapa, wameigiza uhalisia. Kwa hivyo kumbe zile movie za fake life huwa zinawaboa sana watu.
Sana. Yani series ya Dunia na tamthilia kiukweli wamejitahidi sana sana. Kwa sababu yani kila mtu ana namna yake. Unaona mpaka kwanza akasema huyu alivyokuwa anaandika story alikuwa ananiangalia mimi ama yani ni vile maisha ni ya uhalisia kabisa.
Kwa hiyo tuwape maua yao.
Yani kikweli wapewe maua yao.
Safi sana. Na wewe ni msanii kama tulivyosema hapo awali. Hii ni nafasi kwa sababu tupo hapa kwenye tamasha la filamu. Mwigizaji au kiongozi yoyote ambaye anataka kufanya kazi na wewe anaweza kukupata vipi kwa ajili ya ndo mambo ya connection yenyewe?
Pia kuna viongozi wetu ambao wako hapa au na sisi wenyewe pia tupo.